Mbali na hayo ni kwamba takwimu kutoka idara ya afya katika kaunti ya Taita Taveta kati ya mwaka 2021 na 2023 zinaonyesha ongezeko la utumizi wa mihadarati miongoni mwa vijana. Washikadau kutoka serikali kuu na ile ya kaunti pamoja na shirika la Save Our Environment waliandaa kikao cha hamasisho kwa vijana msimu huu wa likizo ya Christmasi. Mwanahabari wetu Kate Simiyu amejumuika na washikadau tofauti na hivi sasa tunaungana naye moja kwa moja atupashe mengi kutoka huko Voi. Kwako Keith.
Naam, shukran sana Bwana Hamisi Amadi. Na hapa niko katika mtaa wa mabanda ya Maweni, na upande wangu wa kulia ni mtaa wa mabanda ya Tanzania, na haya ni baadhi tu ya maeneo ambayo yameweza kuathirika na mihadarati, kwani takwimu za afya zimeonyesha kwamba idadi kubwa haswa kwa vijana ndio wanaonekana kwamba wanatumia mihadarati maeneo haya, na cha kutamausha ni kwamba hadi wale watoto chini ya umri wa miaka 13, kuanzia miaka 10 hadi 13 wanapatikana wakivuta misokoto ya bangi eneo hili, na hatua ambayo imepelekea tu serikali kuu ya kaunti na ile shirika lisilokuwa la kiserikali la Save Our Environment kufanya hamasa hapo mapema jana, na hii leo pia wanaendelea kufanya hamasa hiyo, na nimeweza tu kuzungumza nao kuhusiana na changamoto hii, na hii hapa tu baadhi ya hisia ambazo waliweza kutoa kutokana na kikao hicho ambayo kinaendelea sasa hivi eneo la Moi.
Tukiangalia kati ya vijana 10, watatu wanaathirika na masuala ya madawa ya kulevya. Hivyo basi tumechukua jukumu hili kuja kuhamasisha ili tuwe na kizazi cha Voi ambacho ni kizazi cha salama na kizazi ambacho kitajumuika.
Kwetu tunajua mateja wako wengi, hatukatai, wanavuta unga, ni waizi, vitu zote zikiibiwa, ambassador huletwa pale Maweni, hatukatai, lakini vijana wetu wanataka rehab.
Wacha tuje hapa ground tuketi na vijana wetu tuongee na wao mambo ya mihadarati na jinsi tushikane na viongozi wengine tupange mikakati ya jinsi tutakavyosaidia vijana wetu, manake tunawategemea sana kwa kaunti hii.
Kweli vijana tunawainua, lakini mazingira ndio yamekuwa mabaya na vijana ndio wamekuwa wa kwanza kuvutwa na yale mazingira mapya ambayo yanakuja ya kigeni. Wametumiwa vibaya sana, hasa na hii mambo ya saizi mapya. Kila kijana anataka kunusa ama kujua kipi kipya kimekuja, lakini wasichana huwa wanauoga kwanza, lakini vijana huwa wanauoga, they want to know wa kwanza kabla yule msichana.
Naam, Bwana Hamisi, unavyosikia hizo nimekuwa tu baadhi za hisia kutoka kwa wale washikadau wakuu kuhusiana na masuala haya hapa kaunti ya Taita Taveta, na pengine mpiga picha wangu akiweza kuonyesha tu mtaa huu, changamoto kuu ambayo inapelekea wengi kuweza kutumia mihadarati kwamba ni mtaa ambao wengi ni wachochole, na hivyo basi familia nyingi zimerudia kuanza biashara ya mihadarati na kuuza pombe haramu kwa kiasi kwamba wanaweza kidhi maisha ya familia zao. Na wengi wameweza kusisitiza tu kwamba kuna haja ya serikali ya kaunti basi na kuu kuweza kuungana kuweza kuweka tu rehabilitation center eneo hili kuhakikisha kwamba tu vijana ambao ni waraibu wa mihadarati basi wanaweza kusaidika, na hatua hii itaweza kusaidia basi kupungua kwa wale wanatumia mihadarati eneo hili la Voi na maeneo mengine kaunti hii ya Taita Taveta. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka eneo hili la Maweni, eneo bunge la Voi, kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni Kate Simiyu. Kwako Mwanahamisi.